Leo tupo katika mwendelezo muhula wa pili wa ujauzito. Inaaminika kwamba ni kipindi kizuri zaidi. Kufikia kipindi hiki, zile dalili mbaya za kutapika, kichefuchefu, morning sickness zinakuwa zimepungua sana na kuisha kabisa. Mtoto ataendelea kukua zaidi, sura yake, na pia utaanza kuhisi mtoto anacheza. Katika muhula wa pili ndipo unaweza kutambua jinsia ya mtoto wako kwa ultrasound. Mwezi wa 4, wiki la 13 mpaka 16, mapigo ya mtoto yataanza kutambulika kupitia kipimo maalum cha Doppler. Vipimo vya Doppler, mikono na miguu ya vidole hivi tayari vimeundwa. Macho, kope, nyusi na nywele za kichwani zimefanyika. Meno na mifupa inazidi kuimarika. Mtoto ataanza pia kunyonya dole gumba, kujinyoosha na kupiga miayo. Pia mfuko wa uzalishaji taarifa unaanza kufanya kazi. Vidole vya uzazi, viungo vya uzazi tayari vimeumbwa na daktari hapa anaweza kuviona kupitia ultrasound. Kufikia mwishoni mwa mwezi wa 4 mpaka mtoto wako atakuwa na urefu wa inchi 6 na uzito wa gramu 113. Mwezi wa 5 hapa sasa na wiki la 17 mpaka 20. Kufikia mwezi huu utaanza kuhisi mtoto anacheza tumboni. Hapa mtoto anaanza kuimarisha misuli na hivyo anaifanyia kazi. Nywele zinaanza kukua kichwani kwa mtoto, mabega ya mtoto wako pamoja na mgongo vinafunikwa na nywele laini. Hizi nywele zinaitwa lunago. Nywele hizi zinamlinda mtoto na mara nyingi zinapotea unapokaribia kujifungua. Ngozi ya mtoto inafunikwa na utando mweupe unaoitwa vernix caseosa, ambayo ukiangalia kuna video, ukiangalia kwenye video nyingine hapo chini, ziangalie video zetu, utakuta saka video inayosimulia kazi na umuhimu wa vernix. Utando huu unamlinda mtoto dhidi ya kuathiriwa na kimiminika cha amniotic. Utando huu huisha kabla mtoto hajazaliwa. Kufikia mwisho wa mwezi wa 5, mtoto wako anakuwa na urefu wa karibu inchi 10 na uzito wa karibu nusu kilo. Na mwezi wa 6 sasa, wiki yani ya 21 mpaka 24, kama unaweza kutazama ndani ya kizazi chako, basi utaona mtoto akiwa na ngozi nyekundu na mishipa ya damu ikionekana. Vidole vya mikono na miguu vinaonekana. Katika hatua hii mtoto ataanza kufumbua macho na kusikiza mziki wa nje ukipigwa. Kama mtoto atazaliwa kabla ya wakati wake, mtoto ataweza kuishi ataweza kuishi vizuri tu, ila chini ya uangalizi mkubwa wa madaktari. Kufikia mwishoni mwa mwezi wa 6, mtoto wako atakuwa na urefu wa inchi 12 na ujazo wa kilo 1. Mwezi wa 7, yani hii ni sawa na wiki ya 24, 25 mpaka 28. Mtoto ataendelea kukua na kutengeneza hifadhi ya mafuta mwilini. Katika hatua hii uwezo wa mtoto kusikia utakuwa umekamilika. Mtoto ataanza kubadilika mkao kuelekea kichwa chini kwenye mlango wa kizazi. Pia majimaji ya amniotic fluid yataanza kupungua. Kama mtoto atazaliwa njiti kipindi hichi, anaweza kuishi vizuri kabisa. Mwishoni mwa mwezi wa 7 mtoto wako atakuwa na urefu wa inchi 14 na uzito wa kilo 1 mpaka 2. Sasa tuangalie muhula wa tatu, third trimester. Kipindi hiki Cha mwisho cha ujauzito wako, pengine utaanza na kuhesabu siku zilizobaki kuelekea kujifungua. Kila wiki kwenye kipindi hiki ni maandalizi ya mtoto kutoka nje na kuona dunia. Muhula huu wa tatu, mtoto ataongezeka uzito kwa kasi na hifadhi ya mafuta yatakayomsaidia baada ya kuzaliwa. Kupungua au kumbuka kwamba ijapokuwa jamii yetu inajua miezi ya mimba ni 9, lakini unaweza kujifungua pia kwa miezi 10. Mimba ya kawaida iliyokamilika ni wiki 40, ambapo itachukua mpaka miezi 10. Ni kawaida pia ukipitiliza wiki moja ama wiki 2 kwenye muda uliotarajiwa kujifungua. Kama utavuka wiki nyingi zaidi na bado hujapata uchungu, mtoa huduma atakuchoma sindano ya uchungu ili ujifungue. Hakikisha unazungumza na daktari namna ulivyopanga kujifungua. Tuangalie mwezi wa 8, yaani wiki la 28 mpaka la 32. Mtoto ataendelea kukomaa na kuongezeka hifadhi ya mafuta. Utagundua mtoto ataanza kucheza zaidi. Ubongo wa mtoto utakuwa kwa kasi sana, viungo vingi vya ndani vinakuwa vimekamilika, japo mapafu yanakuwa bado kukamilika. Mwezi wa 9, yani wiki la 33 mpaka 36, kufikia kipindi hiki mtoto wako anazidi kukua na kukomaa, mapafu yanakaribia kukamilika. Mwili utaanza kuwasiliana ili aweze kufumba na kufumbua macho, kuzungusha kichwa, kushika na kuhisi mwanga, kushika kitu na sauti. Basi mtoto hapa anakuwa mrefu chini ya urefu wa inchi 17 mpaka 19 na uzito wa kilo 2.5 mpaka 3. Mwezi wa 10, wiki la 37 mpaka wiki la 40. Katika mwezi huu wa mwisho unaweza kwenda leba wakati na muda wowote. Utagundua kwamba mtoto atacheza taratibu sana kutokana na nafasi ndogo. Kipindi hiki pia mtoto ataanza kusogeza kichwa zaidi kwenye mlango wa kizazi. Utajihisi ovyo sana kipindi hichi mtoto anapojiandaa kutoka. Mtoto wako tayari anaweza kutoka kuiona dunia kwa mara ya kwanza. Hapa mtoto atakuwa na urefu wa inchi 18 au 20 na uzito wa kilo 3 mpaka 3.5 na kuendelea. Inategemea hapa na lishe yako kipindi hiki cha ujauzito. Mama anakuwa amechoka sana kipindi hichi, na tunashauri sana kufanya mazoezi madogo madogo hasa ya kutembea. Jitahidi sana kunywa maji pia ya kutosha. Asante sana. Kama umependa basi chaneli yetu usisahau kushare kama ni mara yako ya kwanza, na kama tayari basi ulisha subscribe basi like na tuandikie hapo comment ili utope maoni yako. Asante sana, niwatakie afya njema na furaha tele katika kusikiliza Sabina Online. Tunawapenda sana. Bye bye.